Kumpoteza baba yangu kipenzi, moyo wangu unaniuma sana.
Kwani nimevumilia vya kutosha kiukweli mama yangu.
Msikilizaji, ni sehemu ya tatu ya simulizi ya Bibi Aliponifunza Uchawi. Simulizi yake Zuberi Maruma, nami ni Sumai Salum. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi hapa Simulizi Club. Lakini pia andika maoni yako chini hapo, utaona kuna neno limeandikwa comment, yani achia maoni yako kwa namna ambavyo ungekuwa wewe Melina ungefanya nini? Unashauri nini watu kama hawa, msikilizaji? Yamkini pia wapo wengine wanatusikiliza na wameshindwa kujitoa kabisa kwenye hili janga la ushirikina au la uchawi. Nini maoni yako kwao? Aya, sehemu ya pili siku ya jana tulishia pale ambapo baada ya mazishi Melina na bibi yake waliamua kurudi Makiungu, ila wakiwa njiani Melina anamuuliza bibi yake kwa nini amemfanyia yule mama yake vile, na bibi yake anakuja juu. Melina akadhamiria kumuua bibi yake kwa kumnyonga, ila bibi anapotea katika mazingira ya kutatanisha, na ghafla Melina anageuka kuwa simba. Je, nini kiliendelea hapa? Pamoja na dada Melina anaendelea pia kutuhabarisha juu ya kile ambacho kilichomtokea katika maisha yake. Na leo tupo katika sehemu ya tatu, msikilizaji. Aise, Sevas, nisaidie betri yako. Nilimwambia mtoto wa mjomba wangu alokuwa usingizini. Nilimgutusha mtoto wa mjomba wangu alokuwa usingizini, hakunijibu kitu, akageuka upande wa pili. Huyu dawa yake ni kina kamili tu, angempigia vuvuzela masikioni angeshtuka. Nikajiwazia huku nikichukua simu yake, nikatoa betri, nikapachika kwenye simu yangu, na kisha betri yangu nikaipachika kwenye simu yake na kuiweka chaji. Nikatafuta namba za dada Melina, nikapiga simu yake ikaita. Baada ya dakika chache baadaye ikapokelewa. Sorry dada Melina, simu ilikata chaji. Nikaanza kwa kujitetea. Okay, umeshaichaji sasa? Chunga usije sasa pia ukaongea simu ikiwa kwenye chaji, maana ni hatari, inaweza kulipukia, sawa? Hakuna dada, mimi nina betri mbili, hivyo toa shaka kabisa. Okay, endelea. Na baada ya kugeuka kuwa mbojo sasa, kwanza ulisema mbojo, mbojo ni nini? Okay, kaka Zuberi, mbojo ni binadamu aligeuzwa kuwa mnyama. Kwa Kinyaturu sisi tunamuita mbojo. Kugeuzwa kuwa simba au fisi, hawa wote tunawaita mbojo. Hawa walishamiri sana Singida miaka ya 99 hivi hadi 2000. Okay, tuachane na hayo. Basi baada ya kugeuka kuwa simba nililia nikiomba msaada, ila nilipokelewa na kicheko cha bibi. Uwezekano wa kupona ulikuwa mdogo iwapo ningekutwa na wananchi. Ikabidi nikimbilie porini. Sikuwa na raha Zuberi, kwa kuwa nilikuwa kiumbe kile, nilitamani kufa na nilikuwa nikiwaza, je, nikikutana na wanyama wakali kama simba wangetambua kama mimi ni mwenzao au ni binadamu? Kwa bahati nzuri sikukutana na mnyama yeyote yule. Nilikula matunda yaliyodondoka chini, muda ukaenda, masaa yakasonga, na hatimaye jioni na usiku ukawadia. Niliamua kulala chini ya mti mmoja mkubwa hivi, nikifikiria hatima ya maisha yangu. Mara nyingi nilijaribu kukemea kwa jina la Yesu na kusoma baadhi ya mistari nipate upenyo, ila sikupatwa na badiliko lolote. Pengine sikujua kwa kuwa niliomba kwa kujaribu au nini. Sijui kwa nini kipindi hicho Mungu alikuwa mbali na mimi. Na mbaya zaidi, kila nilipokuwa nakemea mshindwa katika jina la Yesu, nikiwa katika sura ile ile ya simba, nilipokewa na kicheko, kisha kwa kejeli nilinong'onezwa, ushindwe wewe katika jina la Yesu. Nikabaki najiuliza, mbona niliwahi sikia jina hili linaunguza, linachoma, na wachawi pia wawezaje litaja kwamba ili jina? Inakuwaje sasa? Nilibaki najiuliza mbona basi hapo kuna nafsi fulani hivi ikanong'oneza kuwa ule ni uongo, hapana nguvu zinazozidi nguvu za kichawi. Nikueleweshe kitu kidogo hapa mdogo wangu Zuberi tena. Unajua nini maana ya neno upako? Kama huna upako, hata uombe kiasi gani, hata umtaje Yesu, Maria, nani, hata uchukue maji yaliyobarikiwa ukakemea ndani ya moyo wako, kama huna imani, Huwezi shinda mdogo wangu, imani inaponya. Ukiwa na imani sana au ukiwa na imani iliyosimama katika moyo wako, ukitaja jina hilo lazima liunguze, lazima liteketeze, lazima liponye. Zube, ndo maana nikapata msukumo wa kusimulia haya ili jamii ijifunze hayo. Yapo kaka, amini ninakwambia yapo. Basi nikajikuta nahisi usingizi mzito, nikafumba macho yangu, nikasali kwa imani yangu, nikalala. Kwanza nilisikia kelele za kama ngoma za milio ya ajabu ajabu hivi. Nilifumbua macho vizuri kutizama, ilikuwa ni kwenye uwanja mkubwa. Kulikuwa na watu wengi, wake kwa waume, wote wakiwa uchi wa mnyama, wala hawakuona aibu. Pia pembeni yangu kulikuwa na simba wengine. Pia niliweza kuwaona paka, bundi na viumbe ambavyo kwa kweli sikuweza kuwajua ni wanyama wa aina gani. Cha ajabu Zube, wala sikuwa na woga hata. Nilipokaza macho mbele nilimwona bibi akiwa katikati ya wale watu, akiwa kainama, kitu ambacho kwa kweli sikuweza kukitambua ni kitu gani. Yesi ndo alikuwa katikati, pembeni yake alizungukwa katika umbo la duara na kundi la watu walioshika viginja vya moto wakicheza. Sisi tulikuwa pembeni kabisa kama watazamaji. Baadaye bibi ambaye alionekana kama kiongozi akawapa ishara watulie. Basi wakajigawa, nikaweza kuona kile ambacho bibi alikuwa amekiinamia. Kumbe alikuwa ni mama yangu mzazi Zuberi. Mama mbaya zaidi, kifuani alikuwa na jeraha, kitobo kama hivi kachomwa na kisu au kitu chenye ncha kali, lakini kitu hicho hakikuonekana. Na bibi kumuinamia kule, kumbe alikuwa akimnyonya damu. Mama hakuwa na uhai tena. Baada ya watu kunyamaza, sasa bibi akaanza kuzungumza. Tumeamua kula nyama ya mama yako kwa kosa ulilonifanyia mchana. Kwa sasa nishamnyonya damu, kinachofuatia ni kumla nyama. Nawe ndio utatufungulia kwa kuanza kula. Kama hutokuwa tayari, tutakuacha katika umbo hilo hilo, tuone kama huyo bwana wako Yesu atakuja kukusaidia. Bibi akaongea kwa kejeli, wachawi wote wakacheka. Hawa wachawi wanawezaje taja hili jina lakini? Nikajikuta pia nikiwaza kama walisoma mawazo yangu wakazidi nicheka. Baadhi ya wanaume wakamnyanyua mama na kumfunga mtini kama wachunaji wafanyavyo. Taratibu wakaanza kumchuna kwa vidole pasi na hata kutumia kisu. Merina, mjukuu wangu, utamtazamia huyo bwana wako mpaka lini? Dini ile ni biashara tu duniani, hamna lolote. Ili nikuthibitishie hilo, ngoja nikuoneshe. Bibi akanuia alivyojua yeye, na ghafla mkononi mwake pakatokea vitabu vilofanana na Biblia. Biblia hii ya Kristo yenye maneno matakatifu? Nikauliza pasi na kuamini. Mary akacheka kidogo. Ndiyo mdogo wangu, Biblia hiyo hiyo uijuayo. Bibi akaitupa pale nilipo, nikaanza kuifungua kwa miguu yangu ya mbele huku nikishangaa. Wachawi watawezaje shika Biblia? Haiwezekani kwa kweli. Nikawaza muda huo mama ndo alikuwa akichomwa. Ile harufu ya nyama ya kuchomwa ya mafuta mafuta, msikilizaji Zuberi, nikajikuta nikishikwa na uchu, ila nilijikaza, mate yakanchuruzika, nikizidi kumsikiliza bibi akinitoa katika imani yangu kwa kiini macho, mpaka pale nikajikuta nikiamini Ukristo ni biashara na haina nguvu katika uchawi. Nikajikuta kwa mara ya kwanza nikitamani kuwa mchawi. Kama bibi alivyosema ndivyo ilivyokuwa. Nikajikuta nikitoka pale bila kupenda na kuufuata ule mwili wa mama. Nikaruka na kuuvuta mguu wake wenyewe ukadondoka. Nikauvamia na kuanza kuula kwa uchu. Hapo nikawa nimewafungulia wengine kuuvamia ule mwili wa mama. Kila mtu akaondoka na kiungo chake. Ka makubwa! Nikajikuta nikiguna. Usishangae Zuberi, haya ndio maisha niliyoyapitia. Moyo uliniuma, nilitamani kuyatoa haya mtandaoni. Najua wengi watasoma. Amini Zuberi, kila mchawi anaamini uchawi una nguvu zaidi ya dini zote. Na naamini wako wachawi pia watasoma stori hii na mashahidi wa hili, ila niwaambie wazi, wanajidanganya. Waokoke tu wamrudie Mungu wao. Sawa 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 sawa. Ehe, dada endelea. Nikamkatisha dada Merina baada ya kuona sasa anataka aanze kunihubiria. Dada akaendelea. Basi Zuu, ndani ya dakika 5 hapakuwa hata na mfupa wala mama.
Hapakuwa hata na mfupa wa mama, kwani mifupa fisi walikula, na hivyo ndivyo nilivyompoteza mama yangu. Nakumbuka hiyo ilikuwa ni tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 1990. Siku hii sitakaa nisahau zu. Ni siku ambayo nilikula nyama ya mama yangu mzazi pasi na mwenyewe kupenda, nikiwa katika umbo la simba. Ni siku ambayo pia nilijiunga rasmi na uchawi na kufanya mambo mabaya ambayo nayajutia mpaka sasa. Basi baada ya kumaliza kula, bibi akaniuliza, je, nimekubali kujiunga nao nikabidhiwe mikoba niwe miongoni mwao? Ningekataaje kwa mfano? Bibi akanirudisha katika umbo langu la kibinadamu. Nilifurahi sana, akanikabidhi rasmi uchawi. Alikukabidhije? Du, mpaka hilo unataka kujua Zube? Ya! Msikilizaji, je, dada Melina alikabidhiwaje wa uchawi? Tukutane tena kesho katika sehemu ijayo, sehemu ya 4 ya mwendelezo wa simulizi. Usiache pia kutoa maoni yako, kulike, kushare mkasa huu pia msikilizaji, watu wengine pia wapate kujifunza kupitia simulizi hii ya bibi aliponifunza uchawi. Leo ilikuwa sehemu ya 3. Naitwa Sumai Salum, tukutane kesho sehemu ya 4. Bye bye.